Siku zote wanaojua kupenda huwa hawapendwi na wasiojua kupenda ndio hupendwa. Mapenzi sijui kwa nini yameitwa mapenzi, maana anaweza kumfanya mtu akajiona mzee kumbe kijana, na yaweza kumfanya mzee kujiona mtoto kumbe babu. Hakuna pasipo na mvi kwenye mwili wake. Mapenzi humfanya jemedari kuwa laini na humfanya shujaa kuwa mwoga. Hata uwe na ngeu kiasi gani, lakini ukipenda unakuwa mpole zaidi ya kobe. Mapenzi humfanya mtu kuwa na shibe hata kama hajala siku nzima. Acha mapenzi yaitwe mapenzi. Huwa kuna msaada wa Mungu tu ndani ya mtu aliyesalitiwa, lakini kinyume na hivyo tungekuwa tunaokota maiti kila uchao za watu waliokufa kwa mapenzi. Mapenzi yanaweza kusababisha maradhi ya kisukari hata kama huli sukari. Usimlaumu aliyependa, bali mlaumu apendwaye halafu yeye hapendi. Ukipenda huoni kasoro wala hila. Kwenye pengo huona mwanya, na palipopinda husema pamenyooka. Mapenzi ni zaidi ya nusu kaputi kwa ulevi. Mapenzi yanavyoathiri moyo wa mtu aliyependa, akisalitiwa ndio huomba msamaha baada ya yeye kuombwa. Pana nguvu kubwa na siri ya unyenyekevu kwenye bahari ya pendo. Kubwa unatakiwa kuzingatia ni kupenda au kupendwa, sehemu yenye pendo.